Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa ndugu Daniel Chongolo amefanya mkutano wa hadhara wilayani Korogwe mkoani Tanga kwa kuzungumza na wananchi kuhusu mkataba wa DP World. Akizungumza kwa niaba ya wabunge wa mkoa wa Tanga, Dr. Alfred Kimea ambaye pia ni mbunge wa Korogwe mjini amezungumzia swala la mkataba huo.
Wabunge wote wa Tanga, moja, wanapenda kutumia fursa hii kukipongeza na kukishukuru chama chetu ambacho kinaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi wabunge wa Tanga tulishiriki mchakato wa kupitisha makubaliano ya uwekezaji kwenye bandari zetu Tanzania, tukiwa na imani kabisa bandari hizo za Tanzania zikienda kufanyiwa uwekezaji, tutaongeza mapato ambayo yatasaidia kuleta maendeleo. Haya tunayoyaona yatazidi kwa kiasi kikubwa, kwa ajili uchumi wetu utakuwa umefunguka kwa kiasi kikubwa.
Jerry Silaa ambaye ni mbunge wa Ukonga na mwenyekiti wa kamati ya bunge uwekezaji wa mitaji na mashirika ya umma amesema.
Liko jambo lingine dogo. Kwa nini mkataba huu umetumia sheria za kimataifa? Jibu ni kwa sababu ni mkataba baina ya Tanzania na Dubai, na ndiyo maana imetumika sheria ya kimataifa. Ibara ya 21 inaeleza kinaga ubaga kwamba kwenye mikataba ya HGA na kwenye mikataba ile ya miradi itatumika sheria ya Tanzania. Ndugu zangu wananchi wa Tanga, je, mkataba huu unaweza kurekebishwa? Jibu ni ndio. Ibara ya 22 ya mkataba huu inaelezea kwamba wakati wowote serikali yetu ya Tanzania ikiona kuna nia ama Emirate ya Dubai ikiona kuna nia, watawasiliana na watafanya marekebisho ya mkataba huu.
Waziri wa Afya na mbunge wa jimbo la Tanga mjini Mheshimiwa Ummy Mwalimu amezungumzia umoja wa wabunge wa mkoa huo.
Ndugu mwenyekiti, mkutano huu ni wa kwako, na mimi nataka kuwatia moyo mwenyekiti na ujumbe wako. Nilikuwa Shinyanga, nilikuwa Simiyu, wananchi wanasema tupo bega kwa bega na rais kwa sababu uwekezaji wa bandari unakwenda kuboresha maisha ya Watanzania. Sijagusa maji, sijagusa elimu, sijagusa barabara. Na ndugu katibu mkuu, sisi Tanga mjini ni jiji la mahaba, ukarimu na upendo. Tunataka jana nilikuwa katika halmashauri kuu za kata mbili za Ngamiani Kaskazini na Ngamiani Kati. Tunataka barabara za lami kwa sababu watu wa Tanga sisi tunataka kufanya mashamshamu yetu. Tuweke uwanja wetu, tufurahi. Tunawaunga mkono, tutasimama na Rais Samia Suluhu Hassan, tutapita kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, wilaya kwa wilaya, kusema Samia songa mbele, Wanatanga tupo nyuma yako na tunakuunga mkono.
Naye mwanasiasa mkongwe Stephen Wasira amesema CCM haiwezi kuuza nchi.
Wakidai wanatusumbukia, watakuja juta mambo ya uhuru ya kianguka. Upate tabu namna hiyo, upate uhuru afu ukauze? Hatuwezi kuuza. Wenye kuuza ni wale wanaosema uongo, maana wanatafuta hela hata chafu zinazotokana na watu wanaoana kwa jinsia moja. Sio sisi. Tunaijua Tanzania, tumeipigania, na chama chetu ndio kina mikoba ya TANU na Afro Shirazi. Hakiwezi kuuza bandari. Bandari ni mpaka, na bandari inalindwa na jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania pamoja na jeshi la majini marine, na tuna anga inalindwa. Ndio uhuru huo, huo hatuwezi kuuza. Mwambie anayekwambia hivyo, nenda kama shetani kama.
Kabla ya kumkaribisha katibu mkuu huyo wa CCM, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga ndugu Rajabu Abdrahmani Abdallah ametoa sababu za mkoa huo kumuunga mkono Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sisi Tanga tumejipanga.
Na elimu ambayo hii tumeipata leo hapa, mmetuongezea maarifa, lakini pia mmechaji betri zetu kwenye kukipigania chama chetu katika mkoa wetu wa Tanga. Lakini hawa wapotoshaji katika swala hili kama wameamua kutafuta kura kwa mtindo huu, kwa Tanga wamenoa. Mzee Shekifu ana maneno yake, anasema Tanga ni ya CCM na CCM ni haya. Maneno mmeyathibitisha leo, maana katibu mkuu kaninong'oneza pale, ameniambia kwa umati huu tuliokuta hapa toka asubuhi tulipoingia, katika mikutano tuliofanya katika maeneo mengine ni mikoa mitatu nakutana mahala pamoja, au mikoa miwili nakutana mahala pamoja, lakini nyie Tanga mmefanya peke yenu. Akanambia nyinyi mmeshashinda kabla mechi haijakwisha.
Katibu huyo Chama cha Mapinduzi Taifa amesema Tanzania ina uwezo wa kuweka mifumo ya kujitegemea yenyewe.
Lazima wapige kelele. Niwaambie, mwaka 2017 tumesaini, 17 18 tulisaini bomba la mafuta kutoka Uganda kuja Tanga pale Chongoleani, kweli si kweli? Na mkataba tuliosaini ni kama huu tunaojadili leo. Wakati ule kuna mtu alisema ule mradi kwa nini umechelewa? Maneno jamaa walianza kupiga vita. Kujitegemea kwetu kunaanza kuwa na sura halisi, kweli si kweli? Sasa kwa nini tunakubali kuendelea kupigishwa magoti ya kuwa omba omba wakati tuna uwezo wa kuweka mifumo ya kujitegemea wenyewe? CCM oye! Na sasa hivi wameamua, wamekosa la kusema. Mwanzo walikuwa wanapita na mkataba, wanadanganya, unajua mkataba wa miaka 100. Mara wakabadilisha, wakasema unajua mkataba huu kila kitu kinachukuliwa, ardhi tunawakabidhi. Wamebadilisha maneno. Sasa hivi wamegundua kwamba tumeamua kwenda kwa wananchi kuwaambia kila kitu kwa uwazi na ukweli. Hawana staha wala breki ya mdomo. Kwa nini? Kwa sababu wamekosa hoja, wameenda kwenye vioja.
Mkutano wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa ndugu Daniel Chongolo umemalizika kwenye kiwanja cha shule msingi Mazoezi Manundu. Peter Ngereza, Manjama TV.